Naam, hujambo, nikukaribishe tena mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Serengeti TV, ikiwa leo ni Jumapili nyingine ya tarehe 1 mwezi wa 8 2021, nikukaribisha katika kipindi chako ambacho hukujia kila siku ya Jumapili, kipindi cha Sunday Vibe. Utakuwa nami Scholastica, kuwa nami mpaka pale tamati ya kipindi hiki. Lakini leo nitakuwa na mgeni hapa studio. Nimebahatika kutembelewa na mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Misitu linalopatikana mjini Mugumu wilayani Serengeti. Ana mengi ya kutuambia, lakini pia tutapata maneno, tutajifunza neno la Mungu, lakini pia tutazungumzia ni changamoto zipi ama wanachukua tahadhari zipi sasa wakiwa kanisani, hususani katika kipindi hiki kigumu, kipindi cha ugonjwa wa corona. Kuwa nami mpaka pale tamati. Tupate breki fupi, tukirejea inaenda kumleta mgeni ambaye ametutembelea katika studio zetu.
He has done so much to me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still won't be enough. Umetenda mengi penini, Mungu wangu, sababu umetenda mengi kwangu. Nara, nara, hey, narekelemo.
Na mtazamaji, kama nilivyokuambia ya kwamba niko na mgeni na umetoka kusikia nyimbo ya Injili hiyo hapo. Na sasa moja kwa moja niende kuzungumza na mgeni ambaye ametutembelea katika studio zetu. Mzee wa kanisa, karibu sana.
Asante Scholar.
Karibu sana na Mungu akubariki kwa sababu umeitikia wito wetu ambao tulikuita ukapata kututembelea katika studio zetu.
Nami pia nashukuru na pia Mungu akubariki kwa kazi mnayoifanya.
Ndiyo.
Mungu awatie nguvu.
Amina. Amina. Na kabla hatujaendelea na kipindi chetu, ningependa nikukaribishe tufungue kipindi hiki kwa ombi, na baada ya hapo anayetufuatilia atatamani kutambua unaitwa nani, unaweza ukajitambulisha kwa kina zaidi ili anayetufuatilia akapate kujua kwamba yupo anamsikiliza nani.
Nashukuru Mungu kwa sababu tunaanza na Mungu, basi tuanze kwa ombi.
Ndio. Ndio.
Baba wa mbinguni, Baba wa milele, jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo tunakuja kwako tukiomba msamaha pale tunapopungua mbele zako. Tunakushukuru kwa ulinzi mkuu wa maisha yetu ambao unaendelea kutukirimia na kutupatia afya njema hasa kipindi hiki kigumu cha ugonjwa wa korona. Tunakuhitaji katika kipindi hiki. Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi tunapoanza mazungumzo ya neno la Mungu, likatujenge na kutuandaa. Lakini zaidi ya yote tunaiombea Serengeti TV, wawezeshe wakafikia malengo wanayokusudia kwa ajili ya kupashana habari katika taifa letu. Asante maana wewe ni mwema, utatenda katika jina la Yesu. Amena.
Amina. Asante mtumishi.
Asante.
Na pengine ufanye sasa kwamba ujitambulishe, ni unapatikana wapi?
Kwa majina ninaitwa mzee wa kanisa Paulo Magoho, napatikana Mugumu Serengeti, kanisa la Misitu SDA.
Ndio. Naam, kama alivyojitambulisha kwamba ni mzee wa kanisa, na nikwambie tu ya kwamba mtazamaji wetu, tutaenda kujifunza neno la Mungu kupitia maandiko matakatifu. Tutaona ni nini Mungu amependa katika siku hii ya leo tuweze kujifunza pamoja na wewe. Mzee wa kanisa, karibu.
Asante, nikukaribishe katika neno la Mungu asubuhi ya leo ambalo tutaenda kulipata kutoka kitabu cha Isaya 5 mstari wa 20, tutasoma pale mpaka mstari wa 21, lenye kichwa cha somo kinachosema Washiriki wa asili ya uungu. Washiriki wa asili ya uungu ndio mada yetu ambayo tunaenda kuisoma.
Ni Isaya ngapi msomi?
Basi Isaya 5 mstari wa 20 hadi 21. Basi nikukaribishe Scholar uweze kusoma maandiko matakatifu asubuhi ya leo.
Ndio. Haya, asante. Katika kitabu cha Isaya, Isaya 5 na lile fungu la 20 hadi 21 anasema, ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Ole wao walio kwenye hekima, walio wenye hekima katika macho yao wenyewe na wenye busara katika fikra zao wenyewe.
Asante kwa usomaji wako mzuri. Neno la Mungu asubuhi ya leo linatueleza likitoa tahadhari. Linaanza na ole. Wapo watu wengi wanaotenda maovu wakijua kwamba wako katika njia sahihi, lakini Mungu wetu kupitia Nabii Isaya anatuasa asubuhi ya leo. Anapotoa ole, anamaanisha kwamba watu waanze kujiandaa, warejee. Ole wasemao kwamba uovu ni wema na pia kwamba wema ni uovu. Neno la Mungu linatupa nuru asubuhi ya leo likituasa kwamba watu wa Mungu tufike muda tubadilike, ifike muda tujirekebishe, ifike muda tuwe watu tunaotafuta ile kweli ya Mungu. Ole walio wenye hekima katika macho yao wenyewe. Kuna watu nafika muda wanajitumainia wao wenyewe, inawezekana kwa mafanikio walionayo, kwa elimu walionayo, inafika muda wanamsahau Mungu. Hao Mungu anawapa ole. Maana ya ole ni kwamba turejee na turejee kwa kile ambacho Mungu wetu wa mbinguni anakitaka. Na ndio maana Mungu wetu anasema kwamba Bwana anamtaka kila mtu kuwa katika kituo chake cha kazi, akifanya kazi ile hasa ambayo Bwana ameiagiza ifanyike. Hebu kila tendo litafunguliwa na maombi ya unyenyekevu ya dhati. Ukweli unabidi kusonga mbele kama taa inayowaka. Wale ambao ni walinzi wa ukweli wanapaswa kutenda kama watu walio macho kabisa. Tukimaanisha kwamba Mungu anatumia wajumbe, Mungu amelita kanisa, Mungu ameita washiriki, akimaanisha kwamba wafanye vile ambavyo Mungu anapaswa wafanye kama neno la Mungu linavyotuelekeza. Lakini pia anatuonesha kwamba ukisoma katika kitabu cha Danieli 5 mstari wa 27 kuna jambo ambalo pia tunakumbushwa asubuhi ya leo. Hebu msomaji tusomee kitabu cha Danieli 5 mstari wa 27. Kuna jambo ambalo Mungu wetu wa mbinguni anatukumbusha asubuhi ya leo.
Danieli 5 mstari wa 27 anasema, Tekeli umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepungua.
27. Asante. Kupitia kitabu cha Danieli anatuonesha ni kwa jinsi gani pale tunapofika muda tukafanya maovu, na Mungu anapoyapima katika fikira zetu, anapima mawazo yetu, anapima shughuli zetu, anapima kile tunachokitaka, anaona kwamba tumepungua. Na ndio maana Mungu wetu wa mbinguni anatoa ole kwa wale ambao wako tayari kumfuata. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba katika yale ambayo Bwana amenionyesha, nimemwona wale wanaotafuta tamaa zao wenyewe, wakipotosha ukweli, wakiwakandamiza ndugu zao na kuwaletea matatizo. Tabia sasa zinajengwa na watu wanachukua misimamo, wengine upande wa Bwana Yesu Kristo, wengine upande wa Shetani na malaika zake.
Bwana anatoa wito kwa wale wote watakaokuwa wakweli na watiifu kwa sheria yake, wapate kutoka na kujitenga mbali na mahusiano yote na wale ambao wamejiweka upande wa adui. Ndio maana Mungu wetu wa mbinguni anatuelekeza, anapopima anaona makundi hayo mawili. Wapo wale watu ambao wako upande wa Kristo, wapo wale watu ambao pia wako upande wa Shetani. Kwa hiyo kwa sababu ya upendo wake Mungu alikufa, alimtoa mwana wake Yesu akafa ili watu wote waweze kuokolewa. Na kwa sababu Shetani alishindwa kutoka mbinguni baada kuwa amekuwa muasi, baada kuwa amefika hapa duniani, tunamwona kwamba Yesu pia ameshuka naye akafa akawa mshindi. Hivyo kwa wale wote ambao watakuwa mtumainia Yesu na kuishi kama Yesu anavyotaka, kuishi tabia ya uungu ule ambao Mungu anautaka, ni hakika kwamba tutapata wokovu.
Amina.
Pia kuna wengi wanaonekana kuwa na maadili, lakini ambao sio Wakristo, wamedanganywa katika masikio yao ya kile kinachofanyiza kazi wa Kristo wa kweli. Kwa Mungu wetu wa mbinguni, asubuhi ya leo, kwa wale wote wanaodanganywa kwa mafundisho ambayo si ya kweli, tunatupasa turudi katika maandiko. Msingi wa maandiko ambao ni Biblia ndio unafafanua ukweli wa kile ambacho Mungu wetu wa mbinguni anakitaka. Wapo watu ambao wanasema kwamba sheria za Mungu, Mungu wa mbinguni alizifutilia mbali. Lakini sheria ni kipimo kinachokuongoza kwamba ni nini ambacho unapaswa kukifanya. Na ndio maana hata nchi yetu ya Tanzania ina sheria zake. Na pia na Mungu wetu wa mbinguni ana sheria zake, ili kukuongoza wewe, wale tunaosafiri kwenda mbinguni, tuweze kuwa na maadili. Na pia hatuwezi sisi wenyewe kukamilisha tabia ya kweli ya kimaadili, lakini tunaweza kuikubali kazi ya Kristo. Tunaweza kuwa washiriki wa asili ya uungu, tukiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kristo ameacha mbele yetu mfano mtakatifu wa kile tunachopaswa kuwa kama wana na binti za Mungu. Kwa hiyo tutakapofuata mwenendo wa Yesu jinsi alivyofanya, ni hakika kwamba nasi tutakuwa wana na binti za Mungu katika ufalme wake. Mungu atusaidie na pia alibariki neno asubuhi ya leo.
Amina.
Amena.
Amina. Naam, mtazamaji, umetoka kusikiliza maneno ya Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ametutembelea katika studio zetu za Serengeti TV na FM. Naam, mzee wa kanisa, kabla hatujahitimisha kwa ombi kipindi chetu, pengine tuzungumze kidogo kwa suala zima la mlipuko wa ugonjwa huu wa korona ambao umekuwa ni tishio kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na katika makanisa nadhani kuna tahadhari ambazo tumepewa na tunapaswa kuzichukua ili kuhakikisha kwamba tunajilinda na gonjwa hili la korona. Vipi katika kanisa lako tahadhari hizi zinachukuliwa?
Kwenye kanisa langu ninaloliongoza mimi, tahadhari zote zinachukuliwa, tukizingatia waumini kuvaa barakoa, unawaji wa mikono, pia ukaaji wa mita moja moja muumini kwa muumini. Na tunapaswa kuchukua tahadhari hizi, maana Mungu wetu ni wa utaratibu, na ndio maana anafunulia watu wake. Na tunapopewa maelekezo haya ni kwa ajili ya sisi kujilinda kiafya, na pia Mungu wetu wa mbinguni kumuomba ili aweze kuondosha gonjwa hili. Maana tunajua kwamba tangu zamani zilikuwepo tauni, lakini watu wa Mungu walipokuwa wakilia na kuomba, tauni ziliweza kukimbia.
Ndio. Amina.
Nasi kama watu wa Mungu hatuna budi kuogopa janga hili la korona, isipokuwa tumkabidhi Mungu na nchi yetu ataiponya kama alivyoponya tangu zamani.
Amina.
Na pengine kwa yeye anayekutazama na kutufuatilia kwa sasa anapaswa, huenda kunajua kuna watu wanaogopa hususan swala zima la huu ugonjwa, wakiamini ya kwamba yaani hakuna tiba yoyote juu ya swala hili, lakini tunaamini ya kwamba palipo na Mungu yote yanawezekana. Kwa yeye basi anayekutazama kwa sasa huenda anahitaji faraja pekee sana, na kwa maneno ya kufarijika unamwambia nini basi ili kuhakikisha na yeye angalau anakaa karibu na Mungu na kumpelekea mahitaji yake? Naamini ya kwamba Mungu anasaidia na Mungu ni msaada wa kila mtu iwapo tu utamuita.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza pia niwape pole wale ambao wameisha ugua maradhi haya, lakini pia niwatie moyo kwamba kuna tumaini kwa Yesu.
Amina.
Hakuna linalomshinda Mungu. Mtegemee Mungu kwa kila jambo, kwa ugonjwa wote ule, na Mungu atapona. Na pia na kwa wale ambao bado hawajaugua, wamtangulize Mungu kwa maombi.
Amina.
Wanapoondoka asubuhi, wakabidhi maisha yao kwa Mungu. Na jambo lingine, wasiogope hata kwenda kuabudu kwamba korona ipo. Watu waende waabudu, maana suluhisho la ugonjwa huu ni Mungu mwenyewe, si mtu mwingine.
Amina. Na mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni kama ulivyotoka kusikiliza maneno ya faraja na maneno ambayo yanaweza kukuvuta kwa Kristo kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye tumefanikiwa kuwa naye katika studio zetu hizi za Serengeti TV na FM. Naam, nikwambie tu ya kwamba ni maneno ambayo Mungu alihitaji sisi wana Serengeti pamoja na wewe mfuatiliaji wetu tukapata kuyapokea katika siku hii ya leo, ikiwa ni siku nzuri, siku yenye neema, siku ambayo watu wengi naamini wameenda kuabudu, na wale ambao hawajafanikiwa kwenda kuabudu basi ni wasihi ya kwamba tuabudu pamoja katika kipindi hiki cha Sunday Vibe. Na sasa twende tu katika kuhitimisha somo letu na mada yetu ambayo tulikuwepo nayo hapa mezani. Nikukaribishe kwa ombi na popote pale ulipo unaendelea kutufuatilia. Mtumishi wa Mungu anapoenda kutuweka mikononi mwa Mungu, ikiwepo pamoja na taifa letu la Tanzania. Tushiriki maombi kwa pamoja kusudi kuu Mungu azidi kutuponya na kutuepusha mbali na magonjwa haya yanayoendelea kulipuka. Na mzee wa kanisa, ni kukaribishe tu moja kwa moja kwa ajili ya ombi. Karibu.
Asante. Basi tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, Mungu wa milele, jina lako litukuzwe sana asubuhi ya leo.
Amen.
Asante kwa somo ambalo tumejifunza juu ya ole ambao tunapewa wanadamu, namna kurejea kwako. Masomo haya ambayo tumejifunza yakatujenge kwa kila mmoja aliyesikia kipindi hiki. Yesu unapokuja tuonane katika ufalme wako wa mbinguni.
Amina.
Tunakuja kwako masaa haya Yesu, tukiliombea taifa letu la Tanzania, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mawaziri, manaibu waziri, Mungu wa mbinguni wapatie afya njema.
Amina.
Pia wabunge wanapokuwa wakifanya kazi nao wapatie hekima. Tunaombea viongozi mpaka balozi, mwenyekiti wa mtaa, nao pia Baba kawape hekima wanapokuwa wakitoa elimu juu ya ugonjwa huu wa korona.
Amina.
Mungu wa mbinguni, hekima itoke kwako. Lakini pia tunaombea wagonjwa walioko mahospitalini mbalimbali, wenye huzuni, Baba wapatie faraja. Wapo wengine waliokata tamaa, lakini asubuhi ya leo faraja yako ikaonekane katika maisha yao.
Amina.
Mungu wetu wa mbinguni, tunaliombea kipindi hiki cha Serengeti TV, wale wote wanaokirusha, Mungu kawafanikishe, ili jina lako likatukuzwe na redio hii ikatangazwe ulimwenguni kote na watu wakuone wewe.
Amina. Amina.
Kupitia kipindi hiki watu wakaokolewe.
Amina.
Lakini pia Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba amani katika nchi yetu.
Amina.
Amani tawale na neno lako likaweze kuabudiwa. Tunaomba juu ya ugonjwa wa korona.
Mungu wetu, tunajua kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa na kitu. Tunaliombea taifa letu, kaliponye kuanzia sasa, maradhi haya yakakimbie, ili watu wakafanye kazi zao kwa uhuru.
Amina. Amina.
Maana Mungu wetu wa mbinguni, katika dunia hii ulisema tukafanye kazi muda wa siku 6.
Kweli.
Leo watu wanafanya kazi kwa hofu, wakihofia maisha yao. Tunakuomba Mungu, hofu hizo zikatoweke katika jina la Yesu.
Amen.
Zinapotoweka wakutazame wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amina.
Wale ambao wameachwa na wapendwa wao, Mungu wa mbinguni watie nguvu. Lakini wapo wagonjwa mbalimbali katika mahospitali nchi na nje ya Tanzania hii, faraja yako ikaonekane asubuhi ya leo.
Amina.
Roho wako Mtakatifu akazungumze na kila mmoja akiwa mfariji, maana yeye ndiye kiongozi. Lakini Yesu, shusha maneno yako ya faraja, ili kila mmoja anayesikia kipindi hiki, Mungu wetu wa mbinguni akafarijike.
Amina.
Lakini hitaji letu kuu, tukumbuke katika ujio wako wa pili, unaporudi mara ya pili kuchukua watu wako, asibaki hata mmoja, hata wale bado ambao hawajakupokea kama Bwana Mwokozi wao.
Amen.
Asubuhi ya leo tunawaombea wakate shauri, ili wakuone wewe Yesu unapokuja. Asante, maana utatenda. Umesikia maombi yetu, utatujibu ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu, amina.
Amen. Na ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Asante Scholar.
Haya, ubarikiwe sana.
Mungu awatangulie katika kazi zenu.
Amina. Amina.
Asante.
Haya, naam, mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ulivyotoka kutufuatilia na kusikiliza maneno na maombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye amefanikiwa kututembelea katika studio zetu. Hatuna la ziada ndani ya Sunday Vibe. Nikuache tu na DJ Garax atakupitisha katika nyimbo mbalimbali za Injili, ambapo utaendelea kubarikiwa katika kipindi hiki cha Serengeti TV, ambapo ni kipindi cha Sunday Vibe. Mdhamini wetu mkuu kabisa ni Idman Brand ambaye anaendelea kutuweka hapa mezani. Upitapo YouTube usisahau kulike, kushare na hata kusubscribe, kucomment katika chaneli yetu ya Serengeti TV. Instagram tunapatikana at Serengeti TV, bila kusahau Facebook, Twitter tunapatikana at Serengeti TV. Mimi ni Scholar, nilikuwa na mgeni hapa ambaye ni mzee wa kanisa. DJ Garax, endelea kuwabariki watumishi wa Mungu kupitia nyimbo za Injili. Kwaheri.
Hey, yeah. Oh, yeah. Still alive. Nimechoka maisha ya kujitegemea, nimechoka maisha ya kupanga peke yangu.